Ikiwa leo ni Julai 7 ya mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema mchungaji ambaye ni Mungu. Imejengeka katika kitabu cha Ezekiel sura ile ya 34 aya ya 23. Neno la Mungu linasema, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mchungaji ambaye ni Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya mwana wako mpendwa, mwana wa pekee ambaye ulimtoa kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya damu iliyomwagika pale msalabani, ambayo kwayo tunapata ondoleo la dhambi. Tumekuja kwako ukatusafishe, tumekuja kwako ukatutakase. Tuko miguuni pako tukinyenyekea ili ukasikie maombi yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujifunza neno lako. Anapokuwa akiomba, ukasikie na kumjibu sawa sawa na mapenzi yako. Tuna imani kwamba wewe utajibu. Tunayo imani kwamba wewe unasikia na sawa sawa na mapenzi yako utamjibu kila mmoja. Enda nasi tunapojifunza mada hii siku ya leo katika jina la Yesu. Amina. Yesu alipata fursa ya kufikia akili za wasikilizaji wake kupitia kwa njia ya mahusiano wanayoyafahamu. Aliufananisha mvuto wa roho na maji ya baridi ya burudishayo. Alikwisha kujifananisha yeye mwenyewe na nuru, chanzo cha uzima na furaha kwa viumbe asili na kwa mwanadamu. Sasa katika mfano mzuri wa kichungaji anaonyesha uhusiano wake na wale wanaomwamini. Hakuna mfano uliojulikana kwa wasikilizaji wake zaidi ya huu, na maneno ya Kristo yaliunganisha pamoja na yeye mwenyewe milele. Wanafunzi hawakuangalia tena wachungaji wakichunga makundi yao bila kukumbuka somo hili la Mwokozi. Wangeliweza kumwona Kristo ndani ya kila mchungaji mwaminifu. Waliweza kujiona wao wenyewe kama kondoo wasiojiweza na waliotegemezi. Kielelezo hiki Nabii Isaya alikuwa amekitumia kwa kazi ya Masihi kwa maneno yanayofariji. Atalilisha kundi lake kama mchungaji, atawakusanya wana kondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake. Isaya 40:11. Daudi aliimba, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Zaburi ya 23 ya kwanza. Na Roho Mtakatifu kupitia kwa Ezekiel alitangaza, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa. Nami nitafanya agano la amani nao. Hawatakuwa mateka ya makafiri tena, bali watakaa salama salmini, wala hapana mtu atakayewatia hofu. Ezekiel 34 aya 23, 16, 25 na 28. Kristo ndiye mlango wa zizi la Mungu. Kupitia mlango huu watoto wake wote tangu nyakati za awali kabisa wamepata haki ya kuingia katika Yesu, kama ilivyoonyeshwa katika mifano, kama ilivyoashiriwa kwenye ishara, kama ilivyodhihirishwa kwenye ufunuo wa manabii, kama ilivyofunuliwa katika mafundisho yaliyotolewa kwa wanafunzi wake, na katika miujiza aliyoifanya kwa wanadamu. Walimwona mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza 29. Na kupitia kwake wanaletwa katika zizi la neema yake. Wengi wamekuja wakileta vitu vingine kama lengo la imani ya dunia. Taratibu na mifumo imewekwa ambayo kwayo wanadamu wanatumaini kuhesabiwa haki na kupewa amani na Mungu, na hivyo kupata njia ya kuingia kwenye kundi lake. Lakini mlango pekee ni Kristo.
Na wote ambao wameingiza kitu kingine kuchukua nafasi ya Kristo, wote ambao wamejaribu kuingia katika kundi kwa namna moja au nyingine, ni wezi na wanyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Kristo ni mlango, pia ni mchungaji. Anaingia kupitia kwa yeye mwenyewe. Ni kupitia kafara yake ndipo anakuwa mchungaji wa kondoo. Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa wa 89 hadi 92. Hii ni Julai 7, mada ikisema mchungaji ambaye ni Mungu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.